Yes, karibu sana, niko na mzee Nganga. Uko salama?
Niko salamini.
Wewe kama mwana ODM.
Mimi kama mwana ODM niko salama salamini.
Okay, umeona pale hivyo Sifuna amefukuzwa na wewe kama mwana ODM. Nini inaendelea tu?
Jambo la kwanza nataka kuwakosoa, najua sababu nilikuwa nasitisha, lazima niongee kwa sababu walio wengi wale walikuwa kwa hiyo dialogue, waliokuwa Mombasa huko, wale walio wengi walisema Sifuna hawezi enda. Walio wengi katika wale delegates walikuwa pale. Ya pili, nataka msikize leo, hakuna siku unaweza toka nani siku mbuzi zakaenda mkutano wa afisi. Wale ambao walikuwa pale walikuwa sponsored by the government of this country, na ODM is not a part of the government. That's why Sifuna kwenda, kwa sababu wale wanakuwa na enda pale ni wale watu wanaelewa broad based government, wale ambao walikuwa na wanang'ania mambo ya broad based, wagawe mkate yao, raia waumie. That's why alikuwa against hiyo na akatafuta kisingizio, akawaambia kwamba ndege imemwacha. Kama ndege ako anaangalia anaweza kutemka, na kabla hajafika saa 6 atakuwa ameshafika pale. Kwa hivyo alikuangalia hivi akaona hiyo ni nonsense kwenda pale. Na hata kama ulisikiza vizuri wakati ambao alikuwa anaongea, ulikuwa unasikia wengine wasema Sifuna must go. Watu wanasahau kwamba ODM is not, sio chama ya Wajaluo peke yake, na wale ambao wanapiga piga kelele hapo ni Wajaluo. That's the reality. Wanasahau kwamba tuko watu wengi ambao ni different tribes of this country na tuko katika hiyo chama. Sasa hawa wanaichukulia kama kitu yao ya nyumbani. Ya kwao nyumbani ni KL ama ile ambayo iko hapo imedominate pale. Kwa hivyo ile ambayo ningependa kuambia ni kwamba ODM iko imara, iko imara kabisa. Wale ambao una tamaa ya pesa na watu walafi ndio naona wapiga kelele hivyo kwa sababu wanataka kwenda kulia kwa Ruto. Of which wanajua kabisa hakuna mahali Ruto anaenda.
So hii Sifuna kuvurugwa ni government imemtuma watu.
That's government. Pure government kama una habari.
Pure government.
Pure government nikwambia uko.
Lakini ndani ya ODM hakuna shida.
Na katika ODM shida iko wapi? Kwa sababu mimi sioni katika hiyo group yote ambayo alikuwa anaongea, sioni mtu ambaye atanajua history ya ODM than Sifuna. Na hata Raila mwenyewe ambaye ndiye alinunua kutoka kwa Mugabe Manyara ndiye alikuwa anasema huu ndio ODM. Hata juzi Oburu alisema kwamba ukisikia Sifuna ameongea, ameongea on behalf of ODM.
Yes.
Hao wengine wanaongea kama kina nani?
Thank you so much.
Asante.